Na rehema za Mwenyezi Mungu ziwe nanyi. Ndugu zangu katika imani, waja wa Mwenyezi Mungu, leo ni siku nyingine ambayo ninapenda tuweze kuondoa utata ule ambao kati ya hizi dini mbili, yani Christian na Islamic. Maana tumekuwa tukifanya midahalo mingi zaidi, midahalo imekuwa ikifanyika Kenya, Tanzania, midahalo ya kielimu, lakini matokeo ya midahalo yote, yani mwisho kabisa inakuwa ni kwamba majibu yani mshindi hapatikani, kwa sababu kila mmoja huwa anatetea vile anavyofahamu yeye, manake mwamba ngoma kuvutia kwake. Sasa leo ninatoa majibu kwa kina Dr. Sule, natoa majibu kwa kina Hananja, kina Ndacha, na wahadhiri mbalimbali, viongozi wa dini, mashehe, maaskofu, na wote ambao wanafanya kazi ya Mungu, kwamba hili ninalotaka kulionyesha hili, ninaomba kila mmoja yani asikae kwenye ushabiki kwa vile anavyofahamu yeye. Naomba muweze kusikiliza vizuri, kuziona picha, alafu mwisho wa yote mtakuja kutathmini kuona kwamba kati ya Muhammadi na Yesu Nabii Isa ni nani ambaye yuko juu, ama watu hawa ni vipi? Kwa sababu ndipo palipo mkanganyiko, palipo mkanganyiko. Sasa leo nitaonyesha picha za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani tuone kati ya Nabii Muhammad na Nabii Isa ni nani ambaye yuko juu zaidi. Na hapa ndipo palipo na ushabiki kidogo au upenzi, kwa sababu Mtume Muhammad alipandishwa daraja la juu. Sasa daraja la juu zaidi, na kwamba baada ya yeye hakuna mwingine tena ambaye atapandishwa daraja la Muhammad. Sasa huu ni upande mmoja, lakini upande wa Christian tumeweka vile vile kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ni Mungu na yeye ndio atakaye hukumu, na kwamba anaabudiwa na anaaminiwa na kumfuata Mungu aliye hai. Sasa hivi ni vitu ambavyo vingine vimevutwa vutwa. Sasa naomba muone ukweli na usahihi kamili kwamba je, hawa watu ni kitu kimoja ama hawa watu ni watu tofauti, lakini kwenye uzani kwamba katika kazi yao ya utume. Kwa hiyo sasa nataka niwaonyeshe kwanza picha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu pasina shaka kwa ulimwengu, katika utangulizi wa kwanza ni kwamba Mtume Muhammad alipandishwa daraja la juu, hilo halina pingamizi lolote, na kwamba Mtume Muhammad katika kupandishwa daraja la juu, vitu ambavyo yeye alidili zaidi ni masuala ya kanuni, sheria na tabia njema. Huko ndiko alikokuwa amecheza cheza zaidi, na dua kubwa ya Muhammad ni ile ambayo tunasemea kwamba Bwana wa wito huu uliokamilika na sala iliyosimama, mpe Muhammadi ukaribu nawe na ubora wa daraja iliyonyanyuka, na umsimamishe mahali paliposifika ambapo ulimwahidi. Hakika Mwenyezi Mungu wewe huvunja ahadi. Hii ni dua rasmi ambayo Mwenyezi Mungu iko kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba Muhammad kweli alipandishwa daraja la juu mahala paliposifika. Sasa mahala paliposifika ndipo leo tunataka tuangalie, je, hapa Yesu amepafikia ama hakufikia? Tukiacha zile rehema zile za kumwombea abarikiwe, arehemewe kama vile Nabii Ibrahimu alivyokuwa amembariki na kumrehemu. Hizi ni dua za maombi, lakini dua kubwa ni hii ambayo nimeelezeni. Sasa twende tuangalie kwamba Muhammad Ninaposema mimi ninamfahamu zaidi kuliko mnavyomfahamu ninyi, inawezekana kwa mtu mwingine akasema wapi wewe utamfahamuje Mtume Muhammad kuliko watu wote ambao wamenani. Sasa tuone kwanza picha za Muhammad, alafu muone kwamba Muhammad aliwekewa nini ambacho alikuwa amekifanya. Twende tuone picha za Muhammad kidogo. Naomba tupate giza kidogo. Walimwengu, narudia tena, hii ni picha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii picha sura yake ndo hii hiyo hapo, alafu kichwani kwake huku limeandikwa jina lake la Ahmad. Huyo ndo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo hapo. Sasa Muhammad, naomba muelewe vizuri. Hapa ni sehemu ya mdomo wake. Kuna picha hapa nataka niionyeshe muione vizuri. Hiyo hapo, hapa mdomoni hapa. Hebu mwangalie picha hiyo. Picha ni sura yangu mimi, ndio hiyo hapo. Hiyo hapo. Nimewahi kuionyesha na kuionyesha. Hiyo ni picha yangu. Hiyo hapo. Naomba hiyo picha, sura hiyo muiangalie vizuri sana. Hii hapa ndogo, hii hapa nyeusi hapa, ambayo iko mdomoni mwake mwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo. Na ndio maana nimesema kwamba naomba hizi picha mziangalie vizuri sana, alafu mtatoa majibu baadaye. Huku kuna uweusi huku ameweka picha hiyo, lakini picha inaonekana zaidi mdomoni mwake ni hiyo hapo. Hiyo. Hiyo hapo. Hiyo. Sura yangu hiyo. Sasa na jina limeandikwa moja kwa moja. Sasa naonyesha tu muone hiyo picha. Hiyo hapo. Nadhani mpaka hapo kidogo kwa macho yenu mkiangalia vizuri na mimi ninaongea mta nani. Sasa hii ni picha hii ya kwanza, lakini naweza nikageuza kwa huku, utakuta kuna maandiko, maana Mwenyezi Mungu kila kitu huwa anaandika. Kidogo hapo mnaweza mkasoma hayo maandiko. Haya. Maandiko ya Kiarabu hayo. Naomba tu yaonekane vizuri haya maandiko. Hapo kidogo mnaweza mkasoma. Someni hayo maandiko. Hayo. Hii ni picha ya Muhammad. Nimeonyesha hiyo mdomoni hapo mnaona sura yangu na kichwani kwake mwenyewe ameandikiwa Muhammad. Na hapa mnaona sura yangu hii tena nyeusi hapa, lakini hii inaonekana vizuri zaidi. Hiyo hapo. Huyo ndo mimi Adamu. Sasa hii ni picha ya kwanza ambayo nimemulika hapa. Lakini picha ya pili ya Muhammad ni hii hapa. Huko juu hii sura yake hii hapa. Anaangalia huko. Sawa. Huku juu ameandikiwa jina lake kama kawaida. Sasa hapa kuna picha yangu ndogo, lakini tunakuja moja kwa moja mpaka hapa. Hapa ni eneo la mdomo hapa. Sasa eneo la mdomo hili, eneo la mdomo hapa kumeandikiwa kwanza kuna hiyo A, yani kitu kama A hiyo hapo, hiyo hapo. Lakini ndani kabisa huko kuna sura yangu ndogo kabisa inaonekana kwa karibu, sababu na mulika mulika kuna sura ndogo, lakini maana yake ni nini? Ukigeuza kwa hivi hivi utaona sasa Yani sura yangu hii hapa imekuja yani nimekaa kwenye mdomo wake. Ehe, hapo nimekaa kwenye mdomo wake Muhammad. Hiyo sura inaonyesha kidogo hapo, hiyo hapo. Hii hapo. Sura yangu hii hapo. Niko kwenye mdomo wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niko hapa. Lakini kwa ukaribu ukiangalia vizuri picha inaonekana vizuri kabisa ya kwangu hapo. Nyeusi. Hiyo hapo, huyo hapo. Lakini ina maandiko nayo, ukija kugeuza kwa huku utapata haya maandiko ya Mwenyezi Mungu hayo. Kwa hiyo haya nadhani kwa hapa mnaweza mkasoma. Naomba mzisome hizo tafsiri. Hilo ni jiwe la pili. Jiwe lingine la Muhammad. Twende katika namna hii hapa. Hii ni picha jiwe la Muhammad. Hili hapa. Sura yake ni hii hapa. Hii kichwa chote Muhammad, lakini lina maelezo na kuna maandiko ambayo sasa mengine ni madogo sana, lakini ili jiwe yani Mwenyezi Mungu alichokifanya hapa kwamba hii ni sura ya Muhammad ya huku, alafu kuna sura hii ya huku ambayo ni ya kwangu mimi. Lakini sasa Mungu alichokifanya, huyu ni Muhammad anaangalia huku. Sasa sura ya kwangu imegeuka, yani huku ni kichwani, huku mdomoni. Sura yangu mimi ndo hii hapa. Huyu hapa, huyo. Kwa hiyo hapa kwa ndani kabisa utaiona sura yangu hii hapa kwa ndani inaonyeshwa hiyo hiyo kwamba huyo ndo Adamu, huyo hapa. Adamu. Lakini sasa Adamu mimi ni nuru. Yaani mtaona kuna mwanga fulani unatoka kwenye hii picha yangu ndogo hii hapa, ni nuru inawaka hivi. Hii hapa. Hiyo nuru hapa inatoka kwenye picha yangu iliyoko ndani inawaka. Picha mtaiona ya kwangu hiyo nyeusi kwa huku. Kwa hiyo manake ni nini hapa? Hii ni picha ya Muhammad huyu hapa. Sawa. Lakini Muhammad ninavyosema ndo mimi na yeye ndo mimi na mimi ndo yeye. Manake kwamba huku ni picha ya Muhammad, lakini yuko pamoja na mimi. Sasa mimi ukigeuza, yani Muhammad anakuwa ni mimi tena. Kwa hiyo mtaona picha kwamba Mungu alimwekea nini Muhammad. Nilikuwa naangalia sehemu za maandiko tena kwa jiwe hili ili mpate kidogo kujiridhisha. Hapa kidogo patakuwa na maandiko hayo, nayo muyasome kidogo, kwa sababu maandiko yako mengi. Kuna mengine kidogo yanaonekana, kuna mengine inabidi umulike kiutaalamu zaidi. Musome kwamba Muhammadi ndo mimi na mimi ndo Muhammadi. Naomba maandiko ya kidogo muyasome some hayo hapo. Kwa hiyo jiwe hili manake ni nini? Muhammadi ndo mimi maana yake, na mimi ndo Muhammadi. Sasa mtalipata jibu. Kuna picha ya kwangu hapa hapa inaonekana mzuri tu. Sasa kwenye kumulika huko wakati mwingine nachukua muda kuionyesha ionekane vizuri, kwa sababu mwanga unapoteza poteza. Lakini hapa pana picha ya kwangu ambayo inaonekana vizuri tu kwenye kichwa cha Muhammad. Sasa Muhammad mwenyewe sura yake ndo hiyo hapo. Hii hapa. Hapo kidogo inakatakata kidogo. Hiyo hapo. Hiyo ni picha yote hii hapa, sura naangalia kwa huku. Sasa sura yangu mimi ni hii hapa, nyeusi hapa, imewekwa hapo, hii hapa. Kidogo hapa inaonekana sasa hivi, hiyo.
Muhammad mwenyewe ndo huyu, sura yake hiyo hapo hiyo. Nionyeshe vizuri, hiyo ndo sura ya Muhammad. Alafu pembeni mwake humu ndo huyu mimi. Ndo mimi huyo, jiwe hili hapa. Sasa naomba mziangalie hizi picha vizuri sana. Muelewe vizuri. Hii ni picha tena ya Muhammad hii hapa. Hiyo picha ya Muhammad. Sasa Muhammad anabadilika kuwa mimi. Kwa hiyo ukifanya hivi usoni kwake huku kunakuja weusi. Yaani kunakuja weusi. Yaani Muhammad anabadilika, wakati mwingine anakuwa Adamu. Ndio jinsi Mungu alivyoweka hivyo. Na hapa kama kuna maandiko kidogo muweze kuyasoma kidogo kwa mbali. Hichi ninachokisema hiki, yani mpate kujiridhisha. Alafu nikisha weka majumuisho muelewe maana yake ni nini. Na ndio maana nasema kwamba hapa inabidi muangalie, ni msiwe na upande, yani tulieni kwanza muelewe kwamba ninataka kulenga nini. Sasa lengo kubwa la kukuelezeni kwamba Muhammad alipandishwa daraja la juu, mahala paliposifika, na badala yake hakuna mwingine tena. Na ndipo hapo ninapowalenga kwamba muje muelewe kwamba Yesu ni nani, Adamu ni nani, katika picha hizi. Sasa Muhammad, nataka niwajulisheni tu kwamba niliwaelezeni kwamba Mwenyezi Mungu alichokifanya kwamba yani kila kitu ameweka na mbadala. Mimi ndo mbadala wake Mwenyezi Mungu. Na katika mambo yote, katika kuzungumza, katika kufanya nini, sijui nini, mimi ndo mbadala wake. Si Mungu alijiumba yeye mwenyewe kama nilivyoonyesha video za nyuma. Lakini kwangu mimi sikutangulizwa, mimi sikutangulizwa. Na hii ni kawaida ya mambo yote, yani kwamba mlengwa hata kama ni rais wa Marekani au wa China, anapotembelea sehemu fulani haendi moja kwa moja yeye, wanaanza watangulizi. Sasa mtakuja kufahamu zaidi na zaidi kwamba yule alikuwa amelengwa ni nani. Aliyekuwa amelengwa, nimesema Mungu alijiumba yeye mwenyewe akampata mtu ambaye ni Adamu. Na maana ya Adamu nimetafsiri kwa urefu zile herufi kwamba ni watu watano ambao alituumbia. Nimezungumzia mambo mengi zaidi huko. Kwa hiyo Adamu ni X na Mwenyezi Mungu ni Y. Muunganiko huo ndio uliotengenezwa roho, moyo wako. Sasa moyo ndo sasa ndo kiini chenyewe, injini, na ndo Adamu. Kwa hiyo Adamu yani ndo kila kitu, ndo neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo neno lake mtakuja kulihakikisha sasa hivi pale alivyosema kwamba nitamuumba mwanadamu atakaye kuja kuwa mmiliki wa dunia. Sasa mtakuja kufahamu zaidi, kwa sababu ndo pale mnaposema kwamba Adamu yule mtangulizi mweupe yule. Sasa kwa akili ya kawaida nataka mufahamu kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akamuumba mmiliki wa dunia akawa ametangulia kufa. Yaani katika akili ya kawaida ukiangalia hapo si rahisi. Kwa hiyo mmiliki wa dunia ni lazima walimwengu mumfahamu, lazima tu, na ndio maana amenileta sasa hivi. Sasa Muhammad alipandishwa daraja la juu. Sasa mambo mengi ambayo alikuwa ameyafanya Muhammad alipewa na kiono na ufahamu wa Adamu. Kwa hiyo mbadala wa Adamu katika neno la Mwenyezi Mungu alikuwa ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hapa picha za kwanza nimeonyesheni kwamba Muhammad Sijui nini. Sasa hii ni picha tena ya Muhammad. Hii hapa. Hii ni picha ya Muhammad. Weupe weupe unaona, hii ndio sura yake hii hapa. Hii hapa. Hiki ni kichwa chake Muhammad. Na hii ni sura yake. Sasa naomba hapa muangalie vizuri. Mimi ni nuru, ni mwezi. Sasa Muhammad aliwekewa nuru kwenye jicho lake. Kwenye mboni hapa kwa ukaribu ukija utakuta picha yangu iko hapa. Alafu kwenye jicho lake kuna huo mwanga umejichora wa nuru, mwezi. Sasa ukija kufanya hivi kichwani mwake utaona kichwa changu hiki. Hiyo, naona kichwa changu mimi kiko kwenye kichwa cha Muhammad na mimi ni mwezi. Kwa hiyo mtaona sasa huo mwezi na picha yangu hiyo na kichwa hiko. Huyo ndo Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofanyiwa. Kwa hiyo Muhammad alikuwa na upeo mkubwa zaidi wa mambo mengi kuyafahamu. Huyo ndo Muhammad alivyofanyiwa. Hiyo hapo. Hili ni jiwe. Sasa Muhammad nasema kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kimoja. Naomba muelewe sana hapa. Niliwaambia kitabu cha Mwenyezi Mungu ni Torati. Torati maana yake kwamba ndo ahadi, neno la Mwenyezi Mungu, yani pale alipokuwa ameshuka yeye katikati ya dunia kabisa. Ndo maana panakuwa na alama ya pembe nne katikati ya dunia, na hapo ndipo pana mambo mengi zaidi ambayo nimeanza kuelezea katika video zingine. Sasa Muhammad ndo huyu kapewa uwezo wa kwangu mimi wa Adamu wa kuona na kufikiri kama ninavyofikiri mimi, alipewa uwezo huo. Na mdomoni mnaona kwamba anawekewa picha yangu, manake aongee lile ambalo Mwenyezi Mungu alinikabidhi mimi, kwamba nenda muishi hivi, nataka muishi hivi, muishi hivi, zile amri ambazo alimkabidhi Nabii Musa. Sasa ukija kuufanya kwa hivi hapa, ndo kitabu kile, utaona hii sura yangu hii hapa tena, hii hapa hii weusi huo, huyu Adamu. Sasa juu yangu mimi hapa mtaona kuna hii alama ya pembe nne hii hapa. Unaona pembe nne hapa. Hiki ndo kitabu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakizungumzia, ambayo ndo Torati. Hiyo ndo amri 10 za Mwenyezi Mungu. Sasa siku nitapofikia kuonyesheni amri zenyewe zimehesabiwa kabisa, utakuta ziko 10 na nembo yenyewe ya Torati. Nitakwenda somo lingine siku nyingine, lakini kwa uwepesi muelewe kwamba hii ndo Torati. Kwa hiyo Mtume Muhammad alikuwa anazungumzia mambo haya ya Torati, ufafanuzi wa Torati, vifungo vya Torati, namna gani tuishe, ustaarabu na nini na kila kitu. Kwa hiyo masuala ya kanuni, sheria na tabia njema, Muhammad alifanya kazi hii kwa upeo mkubwa kabisa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema badala ya wewe hakuna mwingine atakayepandishwa daraja la juu kama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii ndio naomba muelewe hivyo. Haya ni majibu haya. Kwa hiyo Muhammad alipandishwa hivi. Sasa ninakwenda huko huko kwa Nabii Isa. Ingawa leo sitoonyesha picha zake na nini, lakini mtaelewa maana, mtakuja kuelewa maana sasa ya mwezi na nyota. Mtakuja kuelewa. Kwa hiyo hapa nimetoa picha kwamba Muhammad alipandishwa daraja la juu, na alipewa msaada wa kufikiri, kuona, kama ninavyofikiri mimi na kuona, kwa sababu mimi niko kwenye kichwa cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jinsi Mungu alivyonifanya mimi kwake ndivyo Muhammad alivyofanywa kwangu mimi. Ndio maana nimesema kwamba mbadala wangu mimi ni Muhammad kwa upande wa dini.
Lakini kwa upande wa mazazi, mbadala wangu mimi ni Adamu yule mweupe. Yaani ndivyo mambo yalivyo. Sasa hili ni jiwe tumemulika mulika hapa. Tumemulika mulika. Utaona sasa hii picha Muhammad vile vile, lakini hapo utaona sura yangu hii hapa. Hiyo. Hiyo hapo. Picha Muhammad hiyo anaangalia huku, lakini utaona sasa picha yangu hii hapa nyeusi hapa. Yaani Muhammad ndivyo alivyokuwa amefanyiwa. Huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna picha za vioo, kuna nini na kila kitu. Sasa labda nimalizie kwenye masuala ya mwezi kwanza, alafu twende kwenye jiwe kubwa la Muhammad. Hii ni jiwe ambalo limetengenezwa kama dunia. Sasa Mwenyezi Mungu hapa amechimba. Katika kuchimba amechimba mchimbo wa Adamu. Na lakini sasa mtakuja kuona kwamba Adamu mwenyewe ndo huyu hapa. Sura inaonekana hii hapa ya kwangu mimi, Adamu hii hapa. Lakini amechimba hapa hivi akakata hivi. Yaani maana hiyo ni Adamu. Hii hapa. Hiyo maana yake Adamu. Kwa hiyo tunaposema dunia ni Adamu, maana yake ni hivyo. Sasa Adamu ni nini? Adamu ni nuru. Utaona katikati hapa ameniweka Adamu. Sasa aliniombea katikati kama ninavyosema. Kwa hiyo utaona kuna picha yangu hapa inaonekana hapa kwenye hii dunia. Hii hapa. Sasa nitakuja kumulika hili jiwe ndo muone vizuri. Na kuna maandiko. Sasa haya maandiko inabidi uyaseti vizuri, utakuta ndo mnapata maana. Kwa hiyo huyu ndo Adamu, ndo huyu, ndo mimi. Na maandiko kwa chini hapo yanajinani kidogo hapo. Adamu, muelewe kwamba Adamu ni nini. Sasa namulika hili jiwe. Muelewe kwamba Muhammad alipewa uwezo ule wa kwangu mimi. Sasa mtaona hapa kwenye Adamu hapa. Kwenye Adamu, huyu Adamu. Sura yangu mnaiona hapa. Mungu amenifanya mimi niwe nuru. Kwa hiyo mtaona nuru sasa inatoka hapa. Hapa inamulika hiyo. Hiyo hapo. Hiyo ndo maana ya nuru. Na kuna maandiko ambayo ukiyaseti vizuri, ukichukua maana ya mawe unatakiwa jiwe moja yani ulimulike kwa utumie muda mrefu kulitafsiri. Sasa mimi ninakwenda kwenye lengo, muelewe kwamba kati ya Yesu na Muhammad, maana pana mkanganyiko kidogo, muelewe kwamba hawa watu ni kitu kimoja. Kwa hiyo mimi ni nuru. Mimi ni nuru. Kwa hiyo hii ni jiwe la kwanza la nuru, lakini la pili ni hili hapa. Hii ni picha hii hapa mnaiona hii hapa. Picha ya Subhana wa Ta'ala. Ilete kidogo kwa kamera huku ionekane vizuri picha. Hii hapa ni picha ya Mwenyezi Mungu wetu. Hii hapa. Sasa huku mbele hapa utakuta kuna picha yangu hii hapa, hii hapa. Hii hapa. Mdomoni kwa Subhana wa Ta'ala. Mimi si ndo mzungumzaji? Hiyo picha unaiona hiyo picha Subhana wa Ta'ala hiyo. Ili shingo lake, huku ndo kwenye mwili, hiki kichwa chake hiki hapa. Sasa usoni kwake huko niko mimi. Ndo picha yangu hiyo nyeusi hapa inaonekana hapa. Sasa hili jiwe naligeuza kwa sababu ninaposema mimi.